Klabu ya Simba iko mkoani Mwanza katika mwendelezo wa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo wao wanacheza dhidi ya Pamba Jiji. Mechi itapigwa katika dimba la CCM Kirumba kule mkoani Mwanza, ambapo timu ya Simba tayari imeshafika huko na mchezo ni siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 11. Lakini leo kulienea video majira ya jioni ikionyesha vurugu ambazo zilitokea zikimhusisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda. Sasa klabu ya Simba imetolea ufafanuzi na kuonesha malalamiko yao kwa kile ambacho kimefanywa na mkuu wa mkoa huyo wa Mwanza. Taarifa ilikuwa inasomeka kwamba taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu ya NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho Novemba 22 dhidi ya Pamba, lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada zote za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali na kuendelea kusalia uwanjani wakijifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye, mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyombo mbalimbali, huku wengine wakiwa na silaha, walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari ya polisi ilizuia msafara wa wachezaji na makocha, huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Lweymamu na kocha msaidizi Selemani Matola, ambao waliwaachia baada ya mabishano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili na kuwakamata maafisa wa klabu yetu bila ya sababu za msingi, kwani jambo hili linaonekana kama jitihada za kudhoofisha timu yetu katika mchezo wa kesho. Iweje mkuu wa mkoa ahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo? Picha za kuonyesha tukio husika zipo na zitatolewa kama ushahidi wa matendo haya. Ikumbuke kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji FC na shabiki wa wazi ya timu ya Yanga. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia sahihi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club tarehe 21 Novemba mwaka 2024. Bwana, hiyo ndio taarifa ya Simba wakilalamika kufanyiwa ubaya ubwela kule Mwanza.